Wote ni Watanzania. Tunaamini Tanzania yetu ni nchi ya amani chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, si ndio? Tuwe na amani. Mimi naamini kwamba hakuna mtu ambaye atadhurika kwa sababu ya hili. Siku zote ili mpate mwelekeo ni lazima kwanza kuwe na msuguano kidogo ili muweze kumove, sawa? Kwa hiyo mimi ni waombe Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti na mwenyekiti wa wafanyabiashara. Serikali yetu inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Hali kadhalika na utumishi wa umma ndivyo unavyoongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Lakini tukirudi kwenye msimamo wa mama yetu Mheshimiwa Rais, anasema tutumie zaidi hekima na busara na zile sheria tutumie kwa asilimia ndogo, lakini haimaanishi kwamba ndo tuvunje sheria za nchi, si ndio? Kwa hiyo ninaomba kila mmoja atimize wajibu wake. Nanyi mtendaji wa kata yuko hapa, amesikia. Niombe radhi kwa niaba yake pale ambapo aliteleza. Ninaomba tusikilizane. Ninaomba tusikilizane. Ninaomba nirudie tena kusema hivi, pamoja na kwamba tunasisitizwa kutumia hekima zaidi na busara, haimaanishi kwamba ndio tuende kinyume na nini, na sheria ya nchi. Sisi ni binadamu. Huwa ninaamini kwamba tumezaliwa matumbo tofauti, tumekuwa kwenye malezi tofauti na makuzi tofauti, tumesoma shule tofauti, hatuwezi kulingana wote kwenye kinywa. Tukafundishwa kitu kimoja, tujue kuvumiliana, kuchukuliana na kusameheana. Mimi kusema kwamba ninaomba radhi kwa niaba yake, sijamaanisha kwamba yeye asiombe radhi pale ambapo aliteleza ama asirekebishe. Mimi nimewasoma vizuri mnavyozungumza na sina shaka na mtendaji wangu wa kata kwenye kazi anafanya, lakini nilichokuwa ninamuasa na kusisitiza ni matumizi tu ya lugha, maana kila mmoja ana namna yake ya kupokea vile ambavyo mimi ninazungumza. Ninaweza nikazungumza mtu A akakasirika, lakini mtu B akaona ni kawaida. Ni matumizi ya lugha. Kwa hiyo muda wote katika utumishi wa umma tumefundishwa kuwa na lugha za staha ambazo hazina maudhi. Yaani mimi kukwambia kwa lugha ya staha sijamaanisha kwamba ndio nimefanyeje, nimekubali kile ambacho wewe unakitaka. Ninakukatalia na ninazungumza kwa lugha ya staha. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninarudia kusema kwamba panapokuwa na msuguano ndipo tunapopata nini? Mwelekeo. Naamini kwamba tulisigana kidogo hapa nyuma, lakini sasa tumepata mwelekeo ambao tunaenda kwa pamoja, hakuna atakayeumia katika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, basi naomba nikaribishe kwenye kikao changu kwa ajili ya
Wafanya biashara oye!